Ifuatayo ni taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera kwa vyombo vya habari. Yaani kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linamshikilia mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Clemens Mdende mwenye umri wa miaka 51. Huyu ni Muha, ni mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Kanyagabulu, kijiji cha Mugajwale ya tarafa ya Rubale ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba katika mkoa huu wa Kagera, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake aitwaye Odiria Lucas Kilinga mwenye umri wa miaka 47. Huyu ni Muha, mkulima na ni mkazi wa kitongoji hicho cha Kanyabugulu kilichopo hiyo tarafa ya Rubale katika halmashauri ya Bukoba. Ya taarifa ya tukio hili ni kwamba inadaiwa kwamba mnamo tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2021 majira ya saa 8:45 za mchana, marehemu akiwa yuko nyumbani kwake anaendelea na shughuli zake, ya ghafla aliweza kuuawa kwa kukatakatwa na mapanga na mume wake maeneo ya shingoni kwa upande wa nyuma na kupelekea kifo chake papo hapo. Na chanzo cha tukio hilo ni kwamba marehemu alikuwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine ambaye ni mkazi wa kijiji hicho. Na kufuatia hisia hizo au tuhuma hizo ndizo ambazo ziliweza kuamsha hisia ya huyo mwanamume na kufikia maamuzi hayo ya kuweza kumkatakata kikatili mke wake na hatimaye kupoteza maisha. Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya kukamatwa na mahojiano ya awali aliweza kukiri kweli kufanya tukio hilo na alimkatakata kwa kutumia panga ambalo panga alilolitumia katika mauaji hayo ni hili hapa, na hata mkilitazama bado lina damu. Kwa hiyo hili ndio panga ambalo alitumia kumkatakata huyo mke wake, na sehemu aliyomkata ni maeneo ya shingoni, amemkata takribani kama mara 4, jambo ambalo linaonyesha kwamba mtuhumiwa huyu alikuwa amedhamiria kufanya hayo mauaji ya kikatili.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Na Cafe Amimza imesajiliwa katika nchi 39 mpaka sasa hivi na inaendelea kusajiliwa kote duniani, na ni kiwanda kilichoanza mwaka 1994. Tuna aina 13 ya bidhaa za Cafe Amimza ambazo zimezalishwa kutokana na kahawa halisi ya Tanzania. Hakuna chochote kilichotolewa nje kikawekwa mle ndani, bali ni kahawa halisi ya Tanzania inayolimwa na mkulima wa Kitanzania. Kahawa ya Amimza ni kahawa ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni kama ulivyoona hapa awali kwamba sisi kiwanda chetu kimepewa cheti cha ISO 22000 2018. Mimi naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited. Sisi ni wazalishaji wa zao la kahawa, tunatayarisha kahawa mumunyifu ambayo tunauza ulimwenguni kote kwenye nchi mbalimbali. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane mwezi wa 12 katika viwanja vya maonyesho vya Kilwa Road pale Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa za Tanzania.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.